Masanja Mkandamizaji ameamua kuzungumza baada ya kile ambacho kilikuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na skendo ambayo imetokea baada ya kifo cha aliyekuwa katibu wa kanisa lake la Feel Free Church ambaye anafahamika kwa jina la Joas, baada ya kujinyonga na kuacha ujumbe mrefu ambao ulionyesha kwamba alikuwa kwenye mahusiano na mke wa Masanja Mkandamizaji, na inaonekana kwamba mke wa Masanja Mkandamizaji alikatisha mahusiano yao. Kwa hiyo jamaa akaamua kujinyonga. Jeshi la polisi likatoa taarifa, lakini watu walikuwa zaidi wanataka kusikia kutoka kwa Masanja Mkandamizaji. Kwa mara ya kwanza Masanja amezungumzia swala hilo wakati akizungumza na waumini wake kwenye kanisa lake la Feel Free Church. Nini ambacho amekizungumza? Tusikilize hapa. Usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata stori zetu.
Yaani namwachaje huyu msichana? Hivi hebu muangalie kikawaida. Nimwache huyu dada alafu yani huyu hata ndoa ziishie leo zote alafu kesho tuanze kuwa upya, namrukia huyu huyu. Nataka niwaambie waelewe vizuri. Yaani kwa lugha rahisi, nataka niwasaidie kwa lugha rahisi. Ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu yuko kazini. Yote ambayo wanangu mnayasikia, msiende na mikumbo ya watu wanachoongea. Endelea kuamini katika ukweli ya kwamba tunachokwambia, mke wangu mimi ni mke ambaye mmeishi naye hapa kanisani, mnaelewa. Ni mke anajichanganya na nyinyi, hatengenezi distance between nyinyi na sisi. Same thing to me. Na hili ni darasa nililifanya kwake. Anaongea na nyinyi watu wote, anacheka na watu wote. Hivyo ndivyo huyu mwanamke alivyo. There is no way tutengeneze mazingira hapa ya kumwambia hapana, usiongeongee na watu, unajua. Natamani dunia ielewe leo kwa jinsi ambavyo namuelewa huyu msichana. Hebu tuchukue uchungaji tuweke pembeni. Tuchukue kanisa tuliweke pembeni. Yaani kwa mfano, si nimemuoa huyu dada, sio mchungaji, hakuna kanisa. Alafu nimemkuta amepiga game na mtu. Ile face to face. Namkamata kwanza wife. Alafu nampima yule jamaa, na mudu au si mudu. Haleluya. Apewe sifa Yesu. Yaani kwamba tukiliamsha na mudu au si mudu, lakini wife yuko mkononi. Nikiona hii ngoma siwezi kuzipanga atanipasua. Unajua kuna yale maneno unarusha kwa ndani. Tutaona wewe, lakini wife naondoka naye. Yaani sisi tumeoana mpaka kitutenganishe kifo. Hakuna story hapa katikati, hakuna mchawi, hakuna pepo, hakuna jini, hakuna cha kusambaratisha. Nataka nikwambie mabaya yoyote yanayokuja mbele yetu hatushindi kwa akili na uweza na nguvu zetu. Tunaye anayetupa kushinda. Ndiyo maana nina uhakika wa kubaki na mke wangu mpaka siku ya unyakuo au kifo kitutenganishe. Hakuna adui, pepo wala makata wala subiani litakaloharibu. Kama kuna ndoa ziliwahi kushindikana, ni hizo hizo ziliwahi kushindikana. Hii haikai kushindikana. Kwanza hata mkituangalia tunakaa kushindikana. Barikiwe wanangu. Ni lazima uwe sugu, yani uoe mke mzuri, utegemee unaachana achana naye tu. Ninakataa hiyo roho ya kuachana kwa jina la Yesu. Hii nashangaa. Tuone uoe haraka. Nioe nani? Saizi tena nimchukue raia tuanze kuzoeana. Saizi. Kaka mke wangu mzuri.